Kwa heshima ya kuibeba bendera ya Tanzania, tusikitike kidogo. Hatimaye ile mechi tuliyoisubiri kwa hamu kuwashuhudia watoto wa Dar es Salaam Young Africans wakikipiga na klabu ya Al Hilal Omdurman ya huko nchini Sudan imetamatika kwa machungu, machungu mengi kwa wananchi baada ya kuchezea kichapo cha magoli 2-0. Ilikuwa mechi ambayo ilianza kwa matumaini makubwa sana kwa klabu ya Yanga, wakifanya mashambulizi ya hapa na pale ambayo hayakuzaa matunda yoyote. Young Africans wamepata chances nyingi sana katika kipindi cha kwanza ambazo wameshindwa kuzitumia vyema. Mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika, Young Africans 0 Al Hilal 0. Tukarudi kukishuhudia kipindi cha pili, kipindi cha pili ambacho kiligeuka kuwa kipindi chenye matunda kwa watoto wa Omdurman Al Hilal. Dakika ya 63 ya mchezo, Adama Coulibaly anapokea assist ya Abakar, anaweka goli la kwanza kwa upande wa Al Hilal. Kabumbu likaendelea kusakatwa, Young Africans wakifanya mashambulizi kadha wa kadha bila mafanikio yoyote. Dakika za jioni, kipindi ambacho mashabiki wa Young Africans walikuwa wakitumaini kusawazisha scoreboard, ndo wakati ambao Yasri Mozamel Mohamed anaupoka mpira na kukimbia nao kwa spidi ya SGR na anafanikiwa kuzima ndoto ya sare kwa klabu ya Yanga baada ya kupachika bao la pili kunyavu. Naam, mpaka 90 dakika zinatamatika, klabu ya Young Africans 0 Al Hilal 2. Najua itakuwa siku ngumu sana kwa mashabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga, lakini msife moyo, hii ndo mechi ya kwanza ndugu zangu. Bado ziko mechi nyingi sana, bado ipo nafasi ya kufuzu hatua inayofuata. Ila Young Africans, watoto wa Jangwani, wananchi, hii michuano si yenu peke yenu. Kumbukeni mnaliwakilisha taifa nyie. So pambanieni kombe kiume, ama vipi Ahmed Ally? Vipi, uliutazama mchezo huu? Unahisi Young Africans wamefeli wapi leo? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Je, tatizo ni kocha, tatizo ni wachezaji ama tatizo ni nini? Niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Supa12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.